Ibana, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tory Nnko ulipo na mimi nipo bana. Hii ni Tory TV, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Ibana, kidogo watu wengi walishtuka sana walipomwona Luhaga Mpina jina lake limekatiliwa mbali ama limefekwa kabisa na hakufanikiwa kupenya kwenye yale majina ambayo yalipaswa kurudi jimboni kwa ajili ya kupatikana kwenye yale majina ama lile jina moja ambalo litapeperusha bendera husika ya chama, nikimaanisha CCM katika eneo la jimbo lake. Sasa huwezi kuamini bana, baada ya tukio lile ama kitendo kile, Luhaga alikaa kimya sana, hakuzungumza kuongea chochote ama lolote, na badala yake aliamua kukaa kimya. Mwisho wa siku sasa, kimya chake watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, na wakajiuliza pengine huyu jamaa ni sheria gani anaitunga? Je, atahama chama au inakuwa vipi? Sasa majibu sahihi unayapata hapa kupitia Tory TV kwamba Luhaga Mpina bana amehamia ACT Wazalendo siku ya leo na amepokelewa leo katika ofisi ndogo ya chama iliyopo Zanzibar bana, na moja kwa moja bana katika mapokezi yale Zito Kabwe alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika eneo lile la tukio, na mpaka tunavyozungumza hivi sasa Luhaga tena sio mali ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Badala yake sasa Luhaga Mpina ni mali halali ya ACT Wazalendo. Mapema sana kafika pale na kuchukua form. Sasa hii yote ni nini? Hii inatokana na namna ambavyo alikuwa na mapokeo ya kwake binafsi kwamba huenda atapita na huenda jina likarudi na vitu kama hivyo. Akaona kabisa hapa sasa, mbona nimekatwa jina? Akaona kuna fitina, watu wakaanza kuhusianisha mambo sasa, doti zile zikaanza kuunganishwa, ile doti ya kule na doti ya huku ikaunganishwa, ikapatikana pengine labda vile ndo sababu ya yeye kukatwa jina, na mwisho wa siku hakuweza kuendelea tena na jina lake ama jina lake alikupata nafasi ya kupata fursa ya kuendelea kudumu katika zile nafasi nyeti za Chama cha Mapinduzi. Sasa akaondoka, ameondoka ameenda ACT Wazalendo. Kuondoka kwenda ACT Wazalendo, ACT Wazalendo wao ni moja kati ya chama ambacho kinashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, si ndio bwana eh? Sasa kitendo cha yeye kwenda pale ni nini? Ni ili akapeperushe bendera ya ACT Wazalendo na akaombe ridhaa ya kurudi bungeni kupitia chama kile cha ACT Wazalendo. Sasa kumbuka kwamba Luhaga Mpina ni moja kati ya kiongozi ambaye ana nguvu ya ushawishi, sera zake ni ngumu sana, ni msema kweli. Yani kwanza kubwa zaidi Luhaga ni mmoja kati ya watu ambao wanasema kweli sana ndani ya serikali na nje ya serikali. Ukizingua kwa mshikaji bwana, yeye hana mambo mengi, anakuchana na anakueleza wazi kwamba hapo umefeli. Sasa pengine kusema kwake kweli ndo ambapo kumemharibia hilo, sisi hatulijui, ama ni nini ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi yeye hayupo.